Mambo ni kama pia unaielewa.
Boss, wewe unataka kuniletea shida.
Vile unaongea na courage.
Hebu mshike, mshike, mshike. The thing nimekuambia ni kumuomba msamaha baada ya kumtoa kasusu.
Mi Brighton sijui.
And if you want peace.
Oh, hapo kwa baada ya kunitoa
Yeah.
Eh, akishamtoa
kasusu.
If you want peace, bro, if you need your sister kwe
iko sawa.
Yeah.
hai.
Yeah.
Juu unaona sasa amekuwa weak bro.
Ngoja ni
Na hata naona
Hali yake inaendelea kuwa mbaya.
mnasikia hiyo harufu?
mkiangalia jamaa vile anaongea, unajua yeye anajua sister yake anamfeel.
Mnasikia hiyo harufu?
Nasikia harufu eh.
Kuna harufu eh.
Kuna harufu mbaya sana.
Mnasikia hiyo?
Ni nini?
Fei, harufu ni ya nini?
Pia unasikia?
Eh, imenipiga mapua.
Fei, unasikia harufu?
Ni kama sister yako ameanza kuoza ndani.
Ai.
Haya. Jesus.
Kwani mlimtumia hizo mazinga umbo ama?
Ah, si sisi.
Na bado na bado na bado.
Eh.
Sema alimtumia juu walikuwa wanabishana na yule mganga.
Kwani alimtumia mganga,
Mimi
Hebu aombe msamaha tafadhali.
daktari wako?
kitu nye unaniomba msamaha kama unanitoa kasusu.
Pia amekuwa crippled.
Unanitoa kasusu.
Wacha tu
So
Kasusu wacha nitoe.
akuombe.
sawa.
Sikuniomba msamaha, nitoe kasusu. Kasusu iko hapa juu, yuko hapa. Kasusu.
Acha tu afanye mavitu zake akutoe kasusu.
Mimi ni sawa basi ndio hiyo.
That is the only thing we are interested with.
Debra, tafadhali tu naomba unisamehe.
Kasusu nitoe. Mimi nitoe kasusu.
It's okay, atakusamea ukishafanya hivyo.
Sawa basi, situlie mahali pamoja kukaribia.
Eh, Debra, wewe kuwa courageous. Nini na hii?
Kai.
Eh?
Simsaidie Debra.
Hebu mshike.
Ah, huyu ni mtu wa
Mimi siwezi msaidia kitu.
Udama atachafuka hadi ashinde kutembea. Na ni mzito.
huyu si mtu wa kusaidia Brighton.
Hebu mweke nje kiti.
Mambo gani?
Eh?
Ni mambo gani?
Kwa nini ameanguka akimtoa kasusu?
Ile mi nasikia ni kwa shaku.
Ngoja, si alikuwa anaenda kumtoa kasusu. What happened? Aka collapse.
Simsaidie mkimbize hosi ama?
Hey bro, mimi sizaenda na nyinyi.
Kwa nini?
You just call, maybe you call ambulance.
Si nikusaidie tu.
Hii ni kujifanya. Mimi hizi vitu zake za mama jifanya majifanya mimi ndo siko.
Fei? Okay. Fei?
Taambia watu nini?
Wewe ambia tu sister kama unajua kufanya hizo vitu zake amfanye mnitoe hizi vitu.
Sasa nifanye aje na mimi
Hizo venye
Hivyo tu, hiyo ndio
sielewi.
mnajua.
solution iko hapa hivi.
Si umesema ni kama alifanya zile vitu alikuuliza hizo vitu zake.
Kuna kitu alinionyesha. Hata mimi sikuwa najua.
Haya, alisema mama yako ndo
Hebu bro,
Mimi sikujua.
alimfunza, mpigie mama yako.
jaribu kumweka hapo katikati penye anaweza balance.
Mimi sijui jua kama anajuanga hizi
Shika.
Alisema alifunzwa na mama
mambo.
Hebu mshike na hiyo kiti.
yako, mwapigie mama yako.
Jaribu kumweka hapo katikati kama anaweza balance. Tavunja kiti ya wenyewe wenyewe. Hebu weka hapo.
Kitu ingine, kiti itoshani mtu.
Hiyo hata shikanisha rusha hapa chini. Sijui mbona unamhurumia Brighton.
Lakini si alikuwa amekuja kutoa kasusu. What happened?
Urushane sister yangu chini.
Huyu hakuwa amekuja kunitoa kasusu, hakuwa anakuja akinishikashika.
Huyo hata
Eh?
Hakuwa ananishikashika.
Sasa alikuwa anajaribu kutoa.
Kasusu iko huku juu, yuko huku.
Sasa alikuwa anajaribu kushika hapa hivi aondoe.
Hakuwa ananishika kuja huku chini, labda alikuwa anataka kuniweka kitu kingine.
Okay.
Huyu hapana, huyu hata sidhani sijui.
Vile amekunguza tu nguvu imemuishia kabisa.
Wacha nikuulize aje.
Okay.
Let me just ask. Bro, sister ikuleta hapa, ikuleta hapa ufanye nini?
Alikuwa ananileta eh? Akiniambia kuna demu amekosana na yeye.
Ufanye nini?
Hebu jaribu kuongea na kwanza na sister yako uone kama ako fiti.
Tumekosana ubishi ilikuwa nini?
Ha?
Anapumua?
Sinaona sinasikia bado anapumua.
Unajua ultimatum penye iko, huyu msichana maisha yake iko kwa mikono
Sinasikia bado anapumua.
ukisikia amekufa
yake.
Eh?
ninaleta ambulance.
Unajua Brighton, kitu Faith najua unanisikiza.
Hmm.
Maisha yako iko kwa mkono yako. Hakuna mwenye ako interested kukuua. Wewe ni umepatiwa ultimatum, unipe mtoto na unitoe kasusu. Kwani mbona iko ngumu? Ukinitoa labda utakuwa hizo vitu za utarudi maisha yako normal. Mimi I will stick to my lane.
Sasa unamwambia hivi anasikia kweli?
Anasikia.
Huyu mtu ako hii hali, hebu
Ai, anasikia.
Hebu muulize kama anaweza ambia Fei maybe tafadhali.
muangalie vizuri.
Mimi si Fei.
Hadi nachanganyikiwa Debra.
Eh, Debra.
Eh? Fei, siongee. Ni nini ambayo uongei sasa na sisi?
Fi. Fi. Ah, Debra.
Nafanya hivi.
Da, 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 da,
Sukaribia Debra kumbe msamaha wake.
Ah, msamaha gani? Cheki fanyeni aje mpeleke mochari akakaa huko hivyo.
da, da.
Mimi sioni akitoboa.
Eh?
Hamwezi msamehe tufanye hizo mambo.
Ah, mimi sioni akitoboa mimi.
Na Faith usikufe kama hujanitoa kitu.
Hamwezi msamehe tufanye hizo mambo.
Mwambie asikufe kama hajanitoa kitu.
Sa nikukufa na kufa Debra.
Asikufe kama hajanitoa kitu. Si amepewa siku 3.
Kwani alikuwa anabaki Brighton?
So
Nikukufa mtu alikuwa akufe bro.
Hai.
mmeamua kuwa sister yangu surely.
Kesho asubuhi.
Mimi siui mtu.
Mm.
Mimi ni venye nilisikia.
Mimi acha tu niwaambie ukweli, kesho asubuhi hayuko.
Mi si huyu mtu, sina power za kuua mtu. Yeye alipewa ultimatum, nipe mtoto unitoe kasusu. Hebu mpe mwekelee mkono hapa juu anitoe kitu. Ama pia uni.
Sukaribie, supige magoti, supige magoti.
Eh, ndo ati nipige magoti.
Si ndio? Ukaribie ndio aweze kushika kichwa.
Apigaje magoti bro bana hata wewe.
Sasa kichwa yako iko huko juu, atakushikaje, atakufikiaje shwali?
Nipige magoti.
Supige magoti hapa.
Kwani nampigia magoti ndo Mungu wangu?
Suko tu mwenye utu.
Yaani mpaka kwa hii hali yake mimi ndo ananiomba msamaha, mimi ndo nienda kumpigia magoti.
Si ndio usikaribia hapa.
Hii makes sense.
Sasa tutafanyaje? Kama unataka kukaribia.
Eh, wacha nito.
Bro, Ray, utamsaidia kumbeba achukue mtu hospitali bro.
Utanibeba.
Mimi nimsaidie bro. Hey, hiyo mnanijaribu.
Si achukuliwe hospitali basi.
Nani?
Huyu.
Nimchukue hospitali maybe tupige ambulance.
Alafu mimi is the audacity for her. Akozeza wacha nipone kutoka hapa mtanijua.
Yeah, hivyo ndo kalikuwa kana.
Sasa ukaribia kutoka susu hiyo nasema.
Si ndio hii kichwa ndio hii kasusu hapa.
Bro, hapa kuna
Kwani nafaa
Ukaribia hapa.
inapiganga aje simu?
nipige magoti?
Inapiga simu inapiganga aje?
Sipige magoti hapo.
Sipigi magoti ndio hiyo nini?
Sasa nakuoni hata ona vile yako.
Kama kuna namba ya huyo mtu wa mochari mpigie simu. Huyo hata hafai kupelekwa OC.
Ati mtu wa mochari.
Huyo ni mochari straight.
Sasa mochari anaenda kufanya nini?
Aenda koko juu kesho hayuko.
Eh,
Wacha nikuitishie Uber, I'll pay.
Anyway, mimi
Huyu demu achukuliwe hospitali.
mko na nia gani kwani?
wewe ndo unalipa.
Una post yako ati
Huyo sister
Hmm?
Wewe ndo
yako ni mjinga sana.
We, I know what I'm doing.
unalipa.
Sitaki nijiletee shida. Unajua hapa ni kwangu. Unataka shida inipate hapa, maybe kitu kibaya kimwapenia.
Debra, uko na nia gani na sister yangu?
Mimi sina nia, mimi sina nia na sister. Kama siwezi taka blood yake iko kwa mikono yangu.
Hata brother yako ana utu kabisa.
Ray,
Siwezi taka
Kwa nini?
acha tu achukuliwe hospitali huyo demu.
damu yake iko kwa mikono yangu huyu. Siwezi taka hata damu yake iko kwa mikono yangu, haki ya Mungu
Sawa?
kama ile
hivi.
Wacha achukuliwe
basi maybe
Ni heri nibaki na hii kasusu.
hospitali kama kitu inaenda kufanyika huko juu yake.
Siwezi taka kitu yote ya blood yake iko kwa mikono yangu mimi.
Fei. Fei. Fei.
Mimi leo ndo nakuja for the first time tangu aanze kuniita.
Bro, hebu jaribu kumuongelesha kana ongea.
Fei,
mimi acha nimulike kabisa kama unajifanya hapa.
Fei,
Mimi I thought atakuwa na one on one
Fei,
Lakini si kujifanya bro.
conversation na mimi. Mimi umesikia akiniongelesha?
Fei.
Hajaniongelesha all this time.
Si alikuwa amekuongelesha hapa.
Ede hebu msaidie huyo mtoto hapo.
Mimi aliniita hapa na sijapata the only thing ameniambia ni msamee, ndo nimemuulizaje na kusamea kwa nini?
Si amekuongelesha na ukakaa roho gumu.
Hata sikutaka kummeet. Mimi sikutaka kummeet by the way, lakini juu ni mwanamke kama mimi nimekuja anitoe kasusu aniambie mtoto wangu, anipe mtoto wangu hata afanye hiyo mashetani yake anafanya mtoto wangu ajipate hapa.
Na si ndio hiyo nakwambia karibia hapa. Si ndio nakwambia upige magoti hapa ujaribu kutoa.
Sasa tena ampigie magoti bro, ah, bro acha kutupima akili bana.
Hawezi piga magoti.
Wewe wacha afanye hizo
Kwani kuna ubaya?
Sawa wapi kwa
mashetani zake zenye anafanya.
Kwani kuna ubaya? Si ni mradi kasusu itoke ni nini?
Apigaje magoti?
Si ni kama alifanya mtoto mashetani zake akafanya mtoto akarushwa na Mombasa. Tena afanye hiyo mashetani yake mtoto arushwe hapa kasusu itoke. Mimi I'll stick to my lane. Mimi nitaenda zangu.
Brother Debra, songe naye akaribia hapa apige magoti.
Cheki Brighton, hebu pigia mtu wa Uber akuja mpeleke hospitali akufie huko
Tujaribu
Mimi hata
hospitali.
Uber tena sio ambulance.
simuelewi. Wewe wacha nikuulize.
Si ambulance iko better kuliko Uber.
Wewe
Ambulance ya huyu mtu anawekwa kwa Uber huyu,
Sasa
mimi umejua,
ambulance ya nini?
kwani Uber anaenda akiwa amesimama ama?
Aenda kufia huko mbele.
wacha nikwambie
Uko na pesa ya ambulance bro?
Ya ambulance inaweza lipa. Si ni ngiri 7.
wacha niku
Sio
Mimi sijui ni pesa
wacha ni
pesa mingi.
ngapi.
wacha
So sio
Sio pesa mingi.
niku
pigia ambulance kama basi uko na namba.
Sinipigie hapa. Sasa nimemshikilia hapa.
Ah, siwezi tumia simu yangu. Mi the only thing I...
Nimemshikilia hapa.
Huyu ni sister yako, hata wewe ndio unafaa ushughulike na simu yako
Pigia na simu yako.
Siwache namshikilia hapa, nikimwachilia si ataanguka chini.
Siwache tu anguke bora umsaidie.
Acha anguke.
yaani unajua wewe hujui mazinga umbo sister yako amenipitisha.
Unamshikilia hivyo mpaka nini?
Mimi saa hii kwetu siwezi kanyaga, hata siwezi, hata kwa geti yetu siwezi fika. Yaani hujui machungu yenye nimepitia juu ya sister yako. Mimi saa hii nimefanya respect juu ni mwanamke kama mimi, akuja nitoe hiyo kikasusumi tuachane kiroho safi.
Guys, acha nimwitishie Uber.
We solve things amicably.
Acha nimwitishie Uber. Bro, achukuliwe to the nearest hospital.
Mwitishie Uber. Tukifika hapo mbele nitaitisha ambulance. Mahali tutakutana nayo tu.
Yeah.
To solve vitu amicably, but ananiita hapa aniomba msamaha na hapa.
Sina kuambia basi sasa mtu kama ona vile ona hali yake sahi, ona hali yake sahi shwali.
Wacha if you were to be me, wacha nikuulize. Mimi I'm just asking an honest question.
Hey, hey.
Sijui hata kama nini.
You know what? Huyu mtu ana drop client. Si unaona yuko busy.
Wapi?
Si eti mimi nimesema, si wanaangalia the driver is completing another trip nearby.
Kai. Si dakika 7 yote tutamngoja shwali.
Okay, saa changamka basi kama unaona dakika 7.
Changamka, wewe ni brother yako, unamnunulia dakika 7 ya nini?
Mimi nimejitolea bro, niwaitishie Uber apeleke hospitali for the meantime.
Mimi nafaa nisamee nini? Eh?
He?
Cheki Brighton, si kuna shughuli tuko nayo hapa hivi.
Mimi nafaa nisamee nini?
Yaani dunia ina huruma, dunia ina huruma.
Uacha mchukue Equity Afya Imara Daima kwanza ashughulikiwe.
Hamwezi nisaidia?
Sister yako ndio hana huruma bana.
Equity Afya iko fiti.
Niko sawa.
Achukuliwe Equity Afya kwanza ashughulikiwe. Ukiona ni ngumu bro, me I can leave this place.
Iko sawa, iko sawa.
Yeah.
Ati dunia ina huruma, mimi nafaa nisamee nini?
Unajua tuko kwako.
Ah, usianze kunitishia mambo na kwangu
Hiyo ni ku
Sio
bro.
blackmail.
kutishia,
Hiyo ni
Hiyo.
sio blackmail.
blackmail, una blackmail. Una
Hiyo.
Mi nakwambia karibia hapo, at least
blackmail.
Akaribia hapa fanya nini?
upige magoti akushike hivi uso.
Ati apige magoti. Acha ujinga bro.
Si ni kumwomba tu.
Apigaje magoti sister yangu?
Sasa nimefanya nini? Si ni kumwomba tu karibia hapo.
Cheki Brighton. Mimi sioni shughuli tuko nayo hapa hivi.
Bro, your sister niko sure ako able, unaweza msupport atembee.
Fe. Ah, ah.
Hakuna mtu Aleko utamsaidia kumbeba?
Fei.
Mimi nimsaidie.
Utamsaidia kumbeba?
Fei.
Hebu mshike tuteremke bro.
Fei.
Yaani huyu msichana
Mshike tuteremke. Juu naona Uber inakaribia.
Tutatembea. Tutatembea.
Mshike mtu jaribu kumbeba.
Hata sauti anatoka kwa mbali, sikia vile sauti anatoka kwa mbali shwari.
Just support her bro, tuende.
hakuna pain ana feel.
Debra.
Hata kuna
Pain mimi na feel nilikuwa na feel.
Wewe na huyu, wewe na brother yako mtaningoja hapa.
at least unaongea kwa sauti, uko
Naenda na Ray, sawa?
Naongea kwa sauti, unajua unajua ni sahii nalipia nini, nalipiwa na nini, unajua like mimi na Madhari tumebakisha kidogo.
strong at least.
Wa?
Unajua hivyo, usinione hivi.
At least sasa hiyo uko strong.
Hapana, mimi sasa usianze kunikasirisha, usianze kunitoa wazimu.
Angalia hali yake, angalia hali yake surely.
Cheki bro, acha ujinga bro. Acha ujinga.
Sasa nini?
Unaongea ongea nini hapa hivi?
Ati
Acha ujinga
Hakuna kitu
wewe mpeleke,
bro.
tunaongea mbaya.
pelekeni huyu mtu huko. Si ati nini?
Si ni kuomba tu,
Mimi sahii
Cheki, wewe shughulikia sister yako hapo uache ujinga.
si pia najaribu tu kuomba msamaha nini?
Ah, guys.
Shughulikia sister yako ache ujinga bana.
Bado tu najaribu kuomba msamaha.
mimi hakuna kitu ananiambia. Huyu hata hakuna I feel pain na feel.
Say,
Lakini hata a inch hajafika ile inch ya pain na feel mimi.
Sasa mnataka ni
I feel inch yenye na feel nakwambia. Si ati lazima pamoja mimi unajua kitu nimepitia.
sasa
Eh?
nataka kulia surely.
Si ati nataka kulia juu nasema unajua unaniumiza.
Cheki bro, unaendelea kunikasirisha bana. Unaendelea kunikasirisha.
Unajua unaniumiza, like do you know what I've gone through?
So unataka niombe nipige magoti nikuombe msamaha ama vipi?
Do you know the hata haja feel even an inch of my pain.
Unataka nipige magoti?
Haja feel even an inch of my pain.
Nipige magoti nikuombe msamaha ama
Si magoti apige, mi sitaki msamaha, kitu nataka ni anitolee stuff na anipee mtoto wangu.
sasa surely sister yangu atakufia hapa.
Hii yote ni kelele. Hii ni how is it my business?
Sister yangu atakufia hapa, mko hapa surely.
How is it my business?
Si biashara yako lakini kuwa na utu, kuwa mtu yani.
How is it my business? Siwezi kuwa na utu nafaa nisamee.
Elewa, elewa.
Sister yako she's very wicked.
Si poa.
Niko sure hata akitoka hapa.
Bro,
Si poa, si poa.
Sister yako ako very wicked.
don't consume your time. Don't consume your time.
Wewe
Angalia hata sasa
Iko
ndio utaua
haijafika
almost
sister yako.
surely.
2 minutes away.
Sasa
Mimi
Hebu msupport tuende.
tutafanyaje? 2 minutes tutafanyaje surely?
Hata sasa msupport wewe peke yako.
Hata kuongea ongei. Akigeti hapa alikuwa anasema mguu inamuuma, sijui anaendeleaje.
Fei. Ah, Uber ndo inakaa bro, twende.
Yaani mtu hata unaniambia
Dakika 2 bado.
Eh, twende. Ah, dakika 2 ni gari bro, si miguu.
sina utu.
Mtoe kwanza umfikishe huko chini.
Sikatai ni gari lakini kufika chini atafikaje?
Msupport.
Wewe support tu sister yako. Support sister yako.
Si unisaidie bro,
Mimi nikusaidie.
Na brother yangu hapana.
surely, si unisaidie.
Acha ujinga brother, acha ujinga bro. Nikusaidie aje?
Bro, mi ni cancel Uber.
Usikanze.
Sawa, msaidie basi twende.
Cheki bro, hebu
Sasa
Yaani
cancel hizo ujinga ujinga hapa,
tufanyaje? Sasa tufanyaje?
Msupport tuende tumchukue hospitali tafadhali.
ashughulikie sister yake.
Ndio nasema.
Hebu mshike. Mbona hutaki kumshika by the way?
Hata kama kuna venye unaweza fanya asimame, kwa
Eh?
hapana.
sababu naona hii mambo ni kama pia unaielewa.
Boss, wewe unataka kuniletea shida.
Ndio naona
Naielewa.
Hebu mshike, mshike, mshike.
courage.
No, naelewa mambo gani?
Mweke kwa makwapa.
Kai, unajua ni mzito.
Eh, anaweza simama, si unaona anaweza simama.
Mfano huyo ataenda
Eh, msupport tu kidogo.
Simemshikilia mguu.
akipigwa
Ah ah. Haya haya. Boss, mtaniletea shida hapa wallahi. Hebu mweke kwa nini? Hebu tuende. Uber ishafika, twende. Sasa mnafanyanga vitu hivi mnaniletea shida. Hebu na wewe kaa strong.
Utafika chini shwari.
Kwa strong uchukuliwe. Debra.
Sasa nitaenda kuambia wazae nini shwari. Hii ni kazi gani? Kai.
Si utembee hadi nasikia unanibore vile nakusaidia na wewe ndo unatesa watu hapa.
Si mimi nimemshikilia bro.
Ah. Ah.
Simama. Simama twende hosi.
Si usimame uchukuliwe si.
Simama twende hosi. Uber imefika kwa chini.
Si mteremke. Si naona anakanyaga. Directors twende. Hebu kuja kwanza twende. Si naona anakanyaga. Mtu kuna tu anapima watu, sijui ni kupima watu.
Sikupima.
Eh?
Sikupima. Mgonjwa ako serious.
Uber imefika bro.
Ishafika.